Sana. Spika Dr. Moses Wetangula, kiongozi wetu katika bunge ya kitaifa, Governor Your Excellency Muthomi Njuki, gavana wa hapa Tharaka Nithi, kiongozi wa wabunge wote walio wengi katika bunge, ndugu yetu Kimani Ichung'wah shujaa, wabunge wote ambao tumekuja na wao hapa, ma MCA, kanisa la GFBC na makanisa wote walio hapa, watu wa Tharaka Nithi, kwa majina mimi naitwa Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi. Nimekuja hapa Tharaka kwa mambo mawili. Kwanza nipee ndugu yangu George Gitonga Murugara, kama vile mnavyojua katika bunge, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya sheria na mimi ndio naibu mwenyekiti wake. So nimekuja hapa kwanza nimpee pole kwa kuachwa na mama, nipee familia yake pole, mandugu zake na madada zake, na ile kikosi yote tumeiona hapa, niwaambie poleni sana kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kwa niaba ya watu wa Kibwezi, kwa niaba ya watu wa Makueni, Machakos na Kenya mzima, tuwaambie poleni kwa kumpoteza mama. Nimeangalia kwamba mama alikuwa na watoto 12, na nilikuwa naangalia hapo nione hao watoto wake pia wako na watoto wangapi. Nikaona mama hata hapo amesoma. Huyu Gitonga ni wakili mkubwa zaidi, watoto anazaa wachache. Mama hakuwa na kazi, labda pesa ilikuwa kidogo, lakini watoto alizaa wengi. Tumpigeni makofi. Hiyo ni kusema kwamba tukisonga mbele pia sisi tujifungue, tukue na watu ama namna gani? Nimekuja hapa najisikia niko nyumbani, najisikia niko nyumbani kwa sababu kanisa la GFBC, mimi pia ni wa kanisa la GFBC. Tulianza mbeleni kama GFF, tukakuwa na GFBC na tukakuwa na GNCA. Mimi niko GNCA, najua Reverend Bishop Suma ndio bishop wenu na tunashirikiana kwa karibu, kwa hivyo mimi ni mmoja wenu. Pili, wakati bibi ya Murugara ameitwa hapa, nimesikia huyu MCA wa Siambiwe akasema huyo ni mtu wa habari ya Mbura. Huko pale kwetu tunawaita Maambua, si namna hiyo? Na Kenya mzima hapa East Africa, Africa, mimi ndio patron wa hiyo habari ya Mbura. Kwa hivyo wakati tumesema hivyo, nikajua hapa ni nyumbani. Hapa Tharaka tuko nyumbani ama tuko nyumbani? Mmetukaribisha hapa Tharaka ama hamjatukaribisha? Mwisho nikimalizia, sababu nimewambia mimi ni wa kanisa la GFF, GFBC, GNCA. Na wakati nitamaliza hii maneno ya siasa, nimalize maneno ya uwakili, nitarudi kanisani kwenda kuwa mhubiri. Na ukiuliza katika kanisa ya Makendo GNCA, watakueleza nikienda nyumbani saa zingine mimi huwa nahubiri. My brother is a deputy bishop of GNCA. Sasa nikakumbuka kwamba katika kitabu cha Rumi 14 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba kama tutaishi, tutaishi kwa sababu ya Kristo, na kama tutafa, tutakufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu sisi ni wa Kristo. Mama aliishi kwa sababu ya Kristo, mama amekufa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu yeye ni wa Kristo. Nataka niwaombe Mungu release aende vizuri, vile mmesikia hapa, mama tayari she's dancing with angels in heaven. Ama namna gani? Mwisho nikimalizia, tangu tulimaliza hii kazi huko bunge na tukaenda pale Senate, mimi sijaenda katika mikutano ya hadhara kwa sababu sikitaka niongee haya maneno ikae ni kama ilikuwa fitina ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa mtanielewa ama namna gani? Lakini ni kusema, wazungu wanasema even strength must give way to wisdom. Even strength must give way to what? To wisdom. Kwa hivyo mkiona yule jamaa mumwambie hata kama anajisikia hapo na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 saying Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 saying Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning. Ama namna gani? Mungu ni mwema.